Nikukaribisha kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia kwenye process za uchumba, process za kutafuta ndoa, lakini kama tunahitaji kupata matokeo makubwa linapokuja swala la mahusiano. Na topic ya leo nasema sije, umeachwa na mtu unayempenda. Umeachwa na mwanaume au mwanamke unayempenda. Na kusihi zingatia haya kwa sababu ndio jambo litakaloweza kukusaidia ili uweze kupata matokeo, ili uweze kupata ndoa rahisi, ili uweze kubadili ile hatima kubwa ya maisha yako. Unapoachwa na mtu unayempenda, ina maana ni ishara ya kuumizwa moyo, kuteswa, kushambuliwa ile nguvu ya kumiliki uliokuwa unautegemea nayo. Sasa unapoachwa na unayempenda, cha kwanza hakikisha unajiuliza, huyu aliyeniacha alikuwa ametumwa na Mungu au ametumwa na shetani? Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba, kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo unapogundua huyu aliyekuachwa kwenye uchumba, ina maana hakuwa ametumwa na Mungu, basi ni muda wako wa kupumua. Lakini wengi hapo ndipo wanateseka, wanaumia, wanahangaika, wanasumbuka na wanakosa amani, kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini baada ya hapo, hakikisha unajiuliza swali hili: je, huyu mtu ambaye ameniacha tulikuwa tunaelekea safari moja au alikuwa hajawa clear na ile safari yetu tunakoelekea? Kama alikuwa yuko kwenye safari yako, ndipo baadaye nitakapokufundisha utaweza kujua namna ya kurudisha kile kilichopotea. Lakini kama alikuwa anaenda kwenye safari nyingine tofauti na wewe unakoelekea, ina maana mtu anapoondoka wa vile ametengeneza fursa na nafasi kwa Mungu ili aweze kuachilia neema ya kumpata mtu mwingine sahihi. Lakini kitu cha tatu, unapokuwa umeachwa, hakikisha unakata mawasiliano. Wengi tunakuta tunapiga simu, tunabembeleza, tunatumia ndugu, tunafanya kila kitu. Muda mwingine uwekezaji wetu unazidi kuwa mkubwa zaidi ya ule wa kwanza. Sasa kumbuka maisha ya mwanadamu, kampuni tunayoijua ni kampuni ya mahusiano, yani ya mchumba na mchumba au mwanandoa na mwanandoa. Kampuni ile ambapo uwekezaji ukiwa ni uwekezaji kupitiliza, ina maana utapata hasara kupitiliza. Utapata hasara kupitiliza kivipi? Sababu kama umeweka milioni 50, mwenzako ameweka milioni 5, ina maana biashara ile ni sawa inamilikiwa na mtu wa milioni 50. Na kama inatokea mnagawa share sawa na kampuni ikafilisika, ina maana yule ambaye alikuwa anawekeza sana atapata hasara, na yule aliyekuwa hawekezi sana ina maana hajapata hasara. Kwa hiyo mawasiliano si mabaya kwenye mahusiano, lakini je, unawasiliana naye kwa kasi gani? Kasi ya kupitiliza, kasi finyu au kasi ya msawazo? Lazima iwepo kasi ya msawazo kwa watu wote ili muweze nyote kupata matokeo na kupigania kile unachokihitaji. Lakini kitu cha nne, wewe uliyeachwa, umeachwa kwa sababu huenda ulikuwa hujui kanuni za uchumba, huenda ulikuwa hujui kanuni za kumvutia mtu ili awe tayari kuwekeza kwako. Ni huenda ulikuwa unajitoa, unajigawa, unaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Umefikia hatua mwanadamu umeweka ndani ya moyo wako, umemwona kama Mungu na ndani ya maisha yako umemwacha Mungu. Haya ndo mambo yanayowatesa wanadamu wengi. Kumbuka Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hicho kitu tukijue. Ni kweli unaamini au huamini, uweze unampenda Mungu au humpendi Mungu, lakini kanuni ya Mungu haiwezi ikakiukwa eti kwa sababu haujui maarifa. Maarifa ya Mungu ni maarifa ambayo kila mwanadamu yeyote lazima upambane uyajue. Mungu anabarikije? Mungu anafunguaje milango? Mungu anawezaje ahusike kwenye maisha yangu hususan ninapomwasi? Anawezaje aharibuje maisha yangu pale ninapoenda mbali naye? Kwa hiyo hicho kitu ni kitu cha msingi ambacho kitaweza kukusaidia. Lakini unapokuwa umeachwa pia hakikisha unaanza kuboresha thamani ya maisha yako. Watu wengi tunapoachwa tunajisahau, hatuli tena vizuri, hatunawi tena vizuri, hatuogi tena vizuri, hatuishi tena vizuri, tunakuwa ni watu wa kukata tamaa, watu wa kuchoka. Lakini jiulize maswali, vitu viwili vimeletwa mbele yako, kimoja kinapendeza, kimoja hakipendezi. Utachagua kitu gani? Bila shaka utachukua kile kinachopendeza. Kwa hiyo kile kinachopendeza Na wewe ukizidi kupendeza, ina maana utavutia na yule mtu atajikuta anakupenda tena na anahitaji kuwa na wewe. Kumbuka maisha na safari ya mwanadamu ambaye amepoteza mvuto, asilimia kubwa ataonekana wa ovyo, na mvuto wa mwanadamu huwa haupotei milele, kwa sababu by nature sisi tunavutia, ila tunaweza kupunguza mvuto kwa mahali fulani, sehemu fulani, au kwa tabia fulani. Kitu chengine cha sita unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuanza kuangalia ndoto zako na maono yako yako wapi yatakayoweza kutengeneza thamani. Wanadamu hapa duniani lazima tujue tutahitajika, tutapendwa, tutathaminika kama ni miongoni mwa watu ambao wanatatua matatizo ya watu. Ila tukiwa watu ambao wanatengeneza matatizo, hatuwezi kupata matokeo. Lakini kitu cha saba, hakikisha usiwe ni askari, usiwe ni polisi wa yule mtu aliyekuacha. Mtu anapokuacha mwache kwa amani. Amesema nenda, sema naondoka. Amesema sikutaji, na mimi niko tayari kuondoka. Wengi tunapopambana kuvuta vitu, vile vitu mwisho wa mwisho kamba inakatika, vinaondoka. Lakini maandiko yanasema aliye tayari kupoteza atapata, lakini anayeng'ang'ania kupata atapoteza. Mtu akikupiga kofi mkono wa kushoto mgeuzie na wa kulia. Mtu akikunyang'anya joho mpe na kanzu. Mtu akikulazimisha kwenda maili moja nenda naye mbili. Mtu aliyekukopa mwachie, hata usidai akulipe. Nikiwa na maana gani? Wengi tunapotaja hiyo kauli tunahisi kama tunapoteza, lakini chochote kile ulichopoteza kama ni sahihi haujakipoteza. Lakini kile kilichoondoka kwenye maisha yako ambacho si sahihi, Mungu amekuokoa. Sasa wanadamu wengi huwa tunapambana kutimiza mapenzi yetu, hatuna muda wa kutimiza mapenzi ya Mungu. Mwisho kabisa jiulize, je, ni mapenzi ya Mungu haya mahusiano niwe nayo au ni mapenzi yangu binafsi? Ukiona chochote, mchumba yeyote, mwanandoa yeyote, mwanamke yeyote, mwanaume yeyote amekuja kwenye maisha yako, tangu afike uwepo wa Mungu umeondoka, kiu ya Mungu imeondoka, kumpenda Mungu kumeondoka, majanga yamezidi kutoka au amini yamezidi kuja, jua moja kwa moja shetani amefunguliwa milango wewe bila kujua. Yohana 10:10 anasema shetani anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kumbuka hapa duniani tunaishi hapa duniani kimwili, lakini tupo kiroho. Mwisho kabisa ninachoweza kukushauri, kama ukiona mtu anapokuacha unaanza kukimbilia kwa waganga, unaanza kutafuta uchawi, unaanza kutaka umloge mwenzi wako, jua umeanza kudata. So muda mrefu utapoteza hata ile nyota, utapoteza ule mvuto, utadanganywa, utatapeliwa, na mwisho wa mwisho utaonekana kama mchawi. Maisha ya ndoa au ya uchumba hayaendi kichawi, hayaendi kidawa. Unahitaji upate maarifa, na Mungu amenipa hekima na maarifa makubwa ili niweze kukusaidia. Vitabu vipo, ushauri upo, na wewe kihalisia umeumbika kung'ara na kushaina kwa nyota duniani. Soma kitabu cha Mwanzo 1:28 na ile 26 na 27. Amekwambia amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Utawale, umiliki, uzae, uongezeke, uzidishwe. Na hizo ni baraka za kila mtu. Wewe unamcha Mungu, humchi Mungu, kupata ndoa, kumiliki biashara, kufanya vitu vikubwa duniani vinavyoonekana kimwili ni baraka ambazo umepewa. Ndio maana mtu unakuta hamwamini Mungu, anaolewa kirahisi. Sasa hii inakufundisha nini? Unahitaji kujua system ya kutengeneza mazingira rafiki. Unachoweza kumwomba Mungu, Mungu akupe nguvu, akupe mvuto, uzidi kukaa kwenye chati na kukuepusha na tamaa ambazo zitakupeleka shimoni, lakini pia kujua kanuni zake za utakatifu. Lakini pia lazima tujue kuna baraka za rohoni. Hizo ndio msamaha wa dhambi na kuishi maisha ya amani na furaha na kupata labda upendo kwenye ndoa. Hapo tunahitaji tumwombe Mungu achochee zile roho kwa kumpa moyo wetu ili aweze kuachilia amani. Maandiko anasemaje? Anasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia Ayubu 22:21 anasema tumjue sana Mungu ili tuwe na amani, ndipo mema yatakapokufuatia. Kumbuka haya na kufundisha ni mamilioni ya watu wamepata matokeo. Wewe unayeumia leo, unayeteseka leo, unahangaika kwenye ndoa, uchumba au hauna matokeo yoyote hapa duniani, yote yanawezekana. Unapoamini ukachukua hatua, ukatafuta kwa ajili ya vitabu, ushauri, ukafika madhabahuni hapa, tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam, utaweza kufundishwa. Kuna semina za ndoa, semina za uchumba, ni bure kabisa. Unapofika hapa madhabahuni, rafiki yangu, utaona mambo makubwa. Mungu atakubadilisha, hatima yake itakaa ndani yako. Utaanza kutembea katika ushindi, utaongeza mvuto kupitiliza, na maisha yako hutobaki kama ulivyokuwa. Usikubali kuendelea kuwa ni mnyonge ambapo ndoa yako inateseka, mahusiano yako yanateseka, uchumba wako hauleti matokeo, au unataka kujiua. Ndugu, dawa ipo.
Dawa ni Yesu Kristo. Mungu amenipa neema, nitakufundisha, nitakuongoza na utapona, utapata ndoa kirahisi na ndoa yako itapona kirahisi. Yote kwa Yesu yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa anayeamini yote yanawezekana, na wewe lazima utang'ara tu kwa Yesu. I love you so much. God bless you. I love you.